Niva Super Mario.
OG.
Dume jeuri.
Yes sir.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda.
Umepoa baba.
Kawaida yangu of course.
Kawaida yako kila siku tunapokutana na kuona una shine.
Yep. So unajua ukishakuwa single basi kila kitu kinakuwa kiko vizuri tu.
Uko single.
Yeah, mwaka sasa unaenda.
Mbona kwa nini single sasa mwaka mzima ndugu yangu?
Mnasemaga mimi ni Mario. Sasa sitaki kuwa na mwanamke ili sitaki kuonekana nalelewa. Let's go.
Lakini si Super Mario.
Movie. Dume jeuri.
Movie bab kubwa hiyo.
Yeah bro, niambie.
Fresh bwana, tumekutana hapa tuzungumze michezo. Chama lako wananchi Yanga Sports Club.
Yep.
Kesho linakwenda kumenyana na Al Merrikh ugenini, mmewapiga 2-0. Sasa wanakuja nyumbani Azam Complex Chamazi. Kinjunga Day, Aziz Ki Day. Kwanza utavaa kinjunga?
Ah, we. Naachaje? Mimi before Kinjunga Day, yani mimi ni mzee wa vinjunga.
Cha, sema leo tu hujatupia kinjunga.
Ah, kuna sehemu ya mankuli mankuli tumealikwa, kuna sehemu ya mankuli mankuli. Tena hapa tuojiane haraka haraka, nisije nikachelewa huko. Kuna sehemu ya kutumbukiza.
Utatupia kinjunga?
Yeah, kesho lazima nitupie kinjunga. Yeah, kwa sababu nina msuli. Sio msuli msuli, nina msuli.
Yaani wapaja kama Aziz Ki.
Yeah. Kama Aziz Ki tu. Of course mimi wangu ni OG, kama Aziz Ki of course ni OG. Kwa kesho napiga kinjunga na pia nitakikunja. Tunaenda kufungua. Na kesho Mungu akijalia Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah.
Wale jamaa kule tumewapiga ngapi?
2-0.
2-0. Mimi si ndo mtabiri. Wale wakija hapa kesho nakwambia ule kweli, mimi na beti.
Mtabiri.
Hii si Mpenja TV? Mimi na beti. Hizo 0.
3. Uwanja wa Azam pale.
Hizo
3-0.
na Aziz Ki atafunga kwa goli ambalo watu hawajategemea. Kesho Aziz Ki anafunga. Kesho ule Mzize anafunga. Si umeelewa eh? Na kuna mchezaji hapa kidogo naona kama sura yake na kizakiza, pia naye atafunga.
Unaiona sura yani inakizakiza.
Ina kizakiza bado, lakini kesho magoli matatu kwa wachezaji watatu.
Bado hujaingamua vizuri.
Kipindi cha kwanza tutakuwa tunaongoza 2-0. Kipindi cha pili tutakuwa tunaongoza 1-0.
Na mchezo unaishia hapo.
Tushafungua. Tulifika kule wanasemaga wenyewe kwamba ile kombe la wasioweza.
Rwanda.
Tulifika finali.
Kombe la shirikisho.
Na wenzetu kule wanaita kombe la wasioweza.
Loser.
Lakini sisi tulifika finali. Na hapa walitupiga 2-1. Kule tukawapiga 1-0. Hawajawahi kufungwa kwao wale. Ila sisi tuliwapiga 1-0. Tulikosa kupitia kanuni tu kuchukua kombe. Si umeelewa eh? Ni kanuni, lakini 2-1, 1-0, magoli mangapi ngapi? Si mawili mawili. Kwa ni kanuni tu. Si umeelewa? Safari hili kombe la mabingwa hili. Yanga anaingia finali. Claim hii kauli. Hii klipu itatumika sana.
Kweli?
Yanga anaingia finali na Yanga anakuja na hilo kombe la mabingwa.
Ligi ya Mabingwa Afrika inakuja Tanzania hapa.
Linakuja hapa Tanzania hapa.
Jangwani.
Na tunaanzia kule kule kwao. Njia si ndio ile wanasemaga. Tunaanzia pale pale na ile kombe pale litakaa karibia hata lisaa zima.
Wapi hapo?
Si pale pale ambapo kuna uzozo vyombo, vijiko, si sahani, si nini ndani mle kwenye sehemu yao wanaweka mayebo yebo, ndio imekuwa ni kama sehemu ya kuweka mayebo yebo, maviatu, manini pale pale ndio njia yetu itakuwa ile.
Yaani kwamba wanasema unataka upite kwa mtani wako Msimbazi au
Ah, yani ndo lazima ukitoka airport lazima upite Msimbazi ndo uje.
Jangwani?
Sasa utakupitia wapi? Yes.
Kwenda ukafanya balaa kwa mtani wako.
Ah, sifanyi balaa, ndo njia. Sasa unajua pale hata yani pale ndo njia, ni ndo njia yetu pale.
Lakini nini ambacho kinakufanya mpaka Niva unajiamini kiasi hicho kwamba Yanga mnampiga Al Merrikh 3-0 uwanja wa nyumbani?
Najiamini kwa sababu kwanza tuna magoli 4 mpaka sasa hivi. Goli moja la ugenini sasa na magoli mawili. Si umeelewa eh? Magoli mawili ya ugenini sasa na magoli 4. Sasa yeye pia kule kwake hajapata chochote. Anakuja hapa. Kwanza wanatusumbua. Wanatusumbua sana. Wanapenda kweli kula katres.
Wanatusumbua, wanataka katresi, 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 katresi.
Na mambo hayo
Tunawapa sisi, tutafanya ni wageni wetu. Washafika wako kule, wanakula sana katresi. Wanafakamia mauji, wanataka kwenda bichi kidimbwi, wanataka si kwenda si fotofoto, wanataka kwenda si wapi, wanataka kwenda klabu, wakaenjoy mara o, wanataka swala dada zetu na dada zetu kidogo kiukweli, alhamdulillah wazuri.
wakaenjoy. Na hivi vinjunga vinavyotupiwa sasa hapa sasa hivi tunavyoviona.
Ndo hatari. Ila sasa maokoto wale hawana. Sasa na dada zetu hawana maokoto.
Wa El Merrikh hawana? Kwa mpango mzima Chamazi mambo mukide.
Kwa yani 3-0. Kipindi cha kwanza Yanga itaongoza 2-0. Kiingia kipindi cha pili Yanga itaongoza 1-0.
Pira tatu.
Itimizi jumla mpaka dakika 90 ni goli 3.
Pira Gamondi. Kaze moja.
Aziz Ki lazima aweke goli, Mzize ataweka pia goli. Na huyu mmoja huyu
Mwenye giza giza.
sijamuelewa, sio kajificha nini, sio huyu.
Pacome au
Sio nani huyu?
Musonda.
Tangala miguu yake, maana tangala miguu.
Au akivaa vinjunga pale ndo utajua kama ndo huyu.
Ndo nitajua sababu wote wachezaji wote kesho wanaingia na vinjunga. Si umeelewa? Yaani kesho kila mtu kinjunga. Si umeelewa?
Kazi moja.
Chamazi pale.
Sawa, hiyo ni kwa upande wa chama lako Yanga.
Yeah.
Lakini Jumapili nayo mtani anakutana na Power Dynamos kule toa sare 2 hapo vipi?
Yule kidogo tumuombeni dua. Mashallah, tumuombeni dua kwa sababu yule amedraw kule, itimizi kwamba hapa akija tumuombeni tu dua.
Muamini amini.
Hamna timu pale.
Hamna timu vya wachezaji wote wale.
Hamna timu.
Chama baba.
Wametoka 2-2. Tena mbili yenyewe ya dakika za mwisho.
Chama aliwasha. Lakini wamepata mwenzangu.
2-2. Wana magoli 4 pia na wao. Ila wao pia wana magoli 2. Kwa hiyo akija hapa anatakiwa ule a draw kaenda. Akipigwa 2 kaondoka. Sasa asija katuzalisha kwa sababu yule naye sio mnyonge. Ila naiombea dua. Naiombea dua japo kidogo amemzalilisha mama kwa sababu kipindi sisi tunashangilia magoli mawili tunarudi nyumbani, afu pia hata kwao pia wachezaji wao walikuwa wanyonge kwa sababu uwanja haujajaa. Walijisifu sana hapa.
Kule Ndola Zambia.
Wameondoka magari karibia 20, sijui tiketi zimeisha.
20 si kwa kwenu, wao walitangaza tu mawili.
Nisikilize. Wanajisifu.
Mawili lakini alijaa Niva.
Ujaelewa pointi, uwanja ule hauna kitu. Yanga hata kama ukisema Yanga tunaenda sisi Yanga tucheze, Yanga tucheze na Arsenal, Yanga icheze na Atletico Madrid, Yanga icheze na Madrid, Yanga icheze na Chelsea, Yanga icheze na nani hawa Manchester City, Yanga icheze na Manchester. Ile Bernabeu kwa Madrid tunaijaza, ule uwanja wa Manchester tunaujaza wananchi. Yaani sisi sio shida zetu. Tuko lazi hata tuchukue, tutakopa hiyo kausha damu tupate nauli, tutakopa hivyo sijui vikoba, tutauza hata vijola. Yanga ndo watu pekee ambao wanakula mishikaki ya kuku, mishikaki ya nyama hadi mishikaki ya bodaboda.
Yanga.
Wananchi hao. Si umeelewa? Yaani ukisikia sehemu eti usije ukajisahau kwamba eti Yanga inacheza labda sijui huko Togo. Ukazani kwamba watokojani watu wa Togo. Tunatoka humu humu moja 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 tunakutana ta, ta, ta. Na watu wana pasipoti sasa hivi. Watu wanauliza hao. Tuko tayari inapoenda Yanga sisi tupo. Si umeelewa?
Kuelewa?
Ninavyozungumza mimi na wewe, loji zimejaa kule.
Wapi sasa?
Huko Chamazi.
Mapema yote.
Loji zishajaa, kuna watu wametoka Mwanza, Bukoba, Kigoma, Musoma, sijui wametoka sijui Mbeya, wametoka sijui Iringa, wametoka sijui Songea, Maenge, sio loji imejaa. Sasa jifikirie. Haya sisi Bakhresa atengeneza ule uwanja. Ule uwanja kesho hautoshi. Yaani hautoshi. Sisi ndo wananchi. Achana hawa ndugu zetu hawa ambao kiukweli kabisa na mimi kiukweli kabisa hii kimataifa nakuwa kidogo mzalendo kwa mbali. Yaani nakuwa mzalendo lakini sio mzalendo sana.
Kwa mbali.
Yani ni mzalendo lakini sio mzalendo sana. Kwa sababu
Pia Robertinho kule, Samba Loketo.
walikuwa wajisifu sio mpira biliani, sio mpira sili. Sasa hivi wana mpira mlenda.
Do. Na nyinyi walikuwa wanasema kwamba mlikuwa mnajisifu 5G 5G, sasa hivi mnasema Bora alama tatu.
Sisi hapa kwenye ligi kuu Tanzania bara ni mwendo wa 5.
Kwa Namungo lakini mmepata moja.
Kwa sababu ale kocha Namungo katoka wapi? Yaani ule mpira wa Yanga ye kaupeleka Namungo.
Alikuwa Yanga.
Hatumlaumu.
Chungu wakati huo. Lazima una uchungu na timu yako.
Kwa ule kocha aliyetoka Yanga ambaye alikuwa ni kocha msaidizi kaupeleka mpira wa Yanga kule, lakini sasa kashindwa, kajisahau sehemu hiyo. Pale Yanga akiingia kocha mwingine na zile mbinu za Yanga na wana Yanga, of course ni kwamba lazima kuna vitu vinazidiana. Umeelewa eh? Na ndio maana hata watangazaji hao wa mipira, wewe muangalie mtu ambaye anatangaza vizuri mpira, timu ya Simba na timu ya Yanga ikicheza, mpira mzuri akiwa anautangaza na yenye mbwembwe na zile pasi zile, utaona kabisa mtangazaji kupitia mechi ya Yanga ikicheza na timu yoyote ile anakuwa ana enjoy sana kulikoni
Kwa mfano kama mtangazaji gani ambao ukiwa unamsikiliza unaona kabisa huyu ana enjoy sana huyu?
wewe unavyojua kwa akili yako timamu, mtangazaji gani Tanzania anaongoza kuwapa watu majina ambayo sio ya kwao? Ni mtangazaji gani Tanzania ambaye ndo anaongoza kuwapa wachezaji majina ambayo sio ya kwao na anaiti?
Huyu baba au?
Diarra sasa hivi watu wanamjua kwa screen protector.
Sasa hiyo sio yeye hiyo. Hiyo sio Mpenja hiyo.
Nimefanya hivyo kwa sababu wao wanataka Mpenja nimsifie.
Mimi sijasema hivyo. Kwani nani anaongoza?
Wanataka nimsifie. Wanataka mimi nimsifie. Nimekwambia nani anaongoza?
Sasa labda wewe unamjua.
Hapana, sitaki kuingia katika ugomvi, sitaki unafiki. Ila
Huyo alikuwa ni Ngoda, screen protector alikuwa Ngoda.
achana hayo mambo.
Hata ni Ramadhani Ngoda.
Ndio maana kwani TV gani?
Mpenja TV.
Nimemtaja mtu hapa?
Wala hujamtaja, wala huna shida na mtu.
Umevaa nguo nyeupe umefurahi.
Nyeusi.
Alafu wewe mwenyewe mweusi safi, rangi yako nzuri.
Do, asante.
Kwa hiyo timizi ndo nilichoaminisha hicho. Sio, umeelewa eh? Kwamba hata watangazaji wakiwa wanatangaza mipira, kwamba pia wakiona Yanga ikiwa inacheza wanatangaza kwa madaha sana. Wakicheza wale jamaa ambao pale hata sehemu ya kupaka rangi jina lao tu ile kwamba makao makuu ya Swala Sports Club, wameshindwa kuchangishana hata bukubuku. Na ndo njia yetu ile tutafanya, sisi tutapita mwendo kasi tu pale.
Pale Msimbazi.
Mimi sipajui, sija kufika.
Wakati huo mna kombe sasa.
Sijataja jina, usinigombanishe. Ila ukienda pale utakuta ukisoma tu ile jina limeandikwa makao makuu ya klabu ya Swala Sports Club, utagundua hadi maandishi yamegombana. Yaani pale maandishi yenyewe pia yanauliza kabisa tubanduke tusibanduke, sababu mengine ashabanduka, mengine hajabanduka. Itimizi kwamba unaweza kuniambia ile klabu nzima pale na juu kule kumejazwa mayebo yebo, na kama muamini twendeni, afu njoo Jangwani kwa wananchi.
Kukoje?
Jengo linavutia, safi, linang'aa, parking ya gari zipo za kutosha. Wewe unapaki gari wapi? Kwa sema kupaki gari pale.
Hapo Msimbazi sasa.
Sijataja jina. Sijataja.
Kwamba hamna parking.
Kuna parking pale.
Margea.
Ukikaa pale unasikia tu, yani masikio unafanya hivi, mara huku vyombo, mara huku sio nini, sio 500 500 2000 2000, sio nini, ubasi upande hata juu unakutana hata na mayebwebwe, yamewekwa ndio imekuwa store. Unajua sasa huyu bosi wao anakaaga wapi? Hisi ndo makao makuu. Kile ukija huku unakuta watu kidogo pale wanakunywa kahawa, kidogo kuna masjidi kidogo. Hapa kidogo kuna parking nzuri, jengo zuri linavutia, kuna maduka pale unanunua jezi na nini. Kule haina, hamna hiyo nafasi. Mimi hapa nitaomba wananchi na naomba wananchi, tunachukua ile kombe, zawadi yetu kwa hao wenzetu. Mimi niko lazi kumwambia Mheshimiwa Rais Elis Engineer, wana Yanga tuchange hata 200 200 nchi nzima, tukawapakie rangi wale, at least jengo lile na mvuto, alafu yale mayeboyebo mle wanayolala kule juu yaondolewe, na pia pale tununue hata upande wa nyuma kidogo zile gari zao zile zinapata parking. Hamna parking, hamna vyoo, hapa eleweki, juu klabu chini maduka ambayo ya machinga.
Hatujui. Ukisogea kidogo mwendo kasi unaweza ukajikuta umegongwa pale pale. Kuna watu wanaibiwa simu sana pale. Wana Yanga wanaibiwa sana simu. Hamna sehemu ambayo kusema sasa hata kama wanataka kufanya hafla yoyote makao makuu, hata stage unafunga wapi pale? Kwa kidogo tu wananchi tuna uwezo wa kuwahurumia wale mabwana. At least tukasema yale magorofa ya nyuma yale tuwanunulie, tuyavunje, afu wafanye parking na kisehemu kidogo na wao pia wajivunie. Unajua mimi naumia sana. Unajua kuna muda mwingine Yanga bwana. Yanga bwana bwana, Yanga bwana nawe ni Mungu huyu. Yaani Yanga bwana, eti Yanga wanasema wanafunga stage, watu wanajaa kibao, watu wanasherehekea nini, wanapiga show nini, Yanga bwana.
Imekunogea?
Yaani hata tukimage kibao basi tukimage hata ututupande tu, tukibebe hata kwa, tutabeba wananchi, tukibebe tukipeke pale kwa wenzetu. Lakini sasa unakiweka wapi?
Super Mario.
Yes, oh, Garden Garage boy ndo huyo mimi kabisa, baba baba. Usilete masuala ya mantede de medesede pledi kagumani kiaje mzuka wewe. Sisi wananchi tukigwa kadi ya njano tunafurahia, ndo rangi ya timu yetu. Wenzetu wale wakigwa kadi nyekundu wanaumia. Lakini si ndo rangi ya jezi yao. Wanataka wafurahie.
Kwa hiyo unataka ukipewa kadi nyekundu?
Wacheke. Lakini unakuta mchezaji atajifanya kagwa kadi ya njano anajifanya akigwa kadi nyekundu anaanza kulia. Mwananchi akipigwa kadi ya njano ana enjoy tu. Akipigwa kadi nyekundu anasikitika sana kwa sababu sio ile rangi ya jezi yake.
Umemaliza baba, tukutane Kinjunga Aziz Ki.
Yes.
Azam Complex Chamazi.
Hapo sio mbali.
Super Mario.
Oji kabisa. Na kama kuna shabiki yote hajafika pale aniambie mimi.
Dume jeuri. Utamaliza shughuli.
Namaliza, msimsumbue engineer Hersi bwana.
Kamaliza hivyo Niva Super Mario. Mwigizaji filamu za kibongo anafanya vizuri kweli kweli. Umeweza kusikia hapo kionjo, tumeenjoy. Ni mwananchi kindakindaki anakuambia atagonga njunga na msuli upo wa kutosha, lakini pia utaupaka mafuta.
Lazima.
Wese lazima.
Lazima wese. Tena kwa watu wote wa Tabata wanajua kabisa Niva anatusumbua. Wese muhimu.
Sawa, wese muhimu. Mimi ni Jenny Gishai na wenzangu kwenye kamera ni director Junrey. Mpenja TV tunapewa tafu ya kibabe na Medali Motors, kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuagizisha magari kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nchini Tanzania. Chimwene Safari, basi bora kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.